Ndio mheshimiwa. Tuna utaratibu wa kuwafikia watu wenye mahitaji maalum na tupo kwenye kituo cha watoto yatima hapa Kigoma.
Ndio.
Basi kwa bahati nzuri nimekutana na kijana amejitambulisha, anaitwa Majaliwa. Una miaka mingapi?
9.
Ana miaka 9. Na kwenye kituo hiki yeye anajinasibu kwamba yeye ni waziri mkuu.
Ndio.
Nikasema hii ni busara kabisa, ukitupa nafasi mheshimiwa uongee naye kijana atimize ndoto zake za kuitwa Majaliwa na kuwa waziri mkuu.
Inshallah nakuwa waziri mkuu. No, jambo jema kabisa hilo.
Ndio. Haya, msalimie mheshimiwa mkuu.
Majaliwa, ujambo?
Jambo. Shikamo.
Habari za hapo? Marahaba, ujambo eh?
Nzuri. Sijambo.
Uko hapo kituoni
Ndio.
unasoma,
Ndio.
uko darasa la ngapi mwaka huu?
La tatu.
Wewe ndio waziri mkuu huko?
Ndio.
Oh, mashallah, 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 nimefurahi kukusikia. Hicho kituo kinaitwaje?
Sanganyigwa.
Tanganyika. Mkuu wa mkoa
Sanganyigwa.
Nigwa.
anakijua?
Sanganyigwa.
Tanganyigwa, Sanganyigwa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio mheshimiwa.
Mkuu wa mkoa amewahi kufika hapo?
Anapajua.
Ndio.
Anapajua. Aliwahi kufika na pafahamu hapa.
Ah, mbunge anapafahamu eh?
Ndio.
Ndio, ndio pia.
Sasa wewe Majaliwa, waziri mkuu wa kituo hicho, mimi nitakuja Kigoma,
Na.
Asante. Asante sana.
na nikija Kigoma nakuja moja kwa moja mpaka Sanganyigwa,
Asante, karibu sana, karibu sana.
na kwa kuwa nitakuja wakati wa Ramadhani, nitakuja kufuturu na wewe na wenzako wote hapo.
Safi, asante sana.
Nitakuletea na pia na zawadi wajina wangu.
Safi sana, asante sana, asante. Asante.
Nimefurahi kukusikia, nimefurahi kukusikia, nitafurahi pia nikikuona live.
Asante. Asante.
Asante.
Asante.
Endelea kusoma vizuri tena sana, ufaulu. Mengine nikija nitakuja kuyasikia kutoka kwako, lakini pia hata kama mzazi yupo au walimu wataniambia, na mimi nitaona mahali gani niweze pia kukusaidia wajina wangu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante.
Sitakubali upate shida mimi mwenzio wajina wako nikiwa na kauwezo haka,
Asante.
Asante.
lakini naomba nipige fitina na Mheshimiwa Rais wa Yanga yupo hapo.
Yeah.
Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Yanga.
Yanga kabisa.
Haya, Majaliwa, nimefurahi kusikia hiyo, wala sitaki kukushawishi uachane na hiyo, bali endelea kuipenda, lakini utakuja kuzungumza na mimi nitakapokuja.
Asante.
Ndio, asante.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hakika hii ni heshima kubwa sana.
kwa kujipa muda kuwatembelea watoto wetu
Ndio mheshimiwa.
na kupata nafasi ya kukaa nao, kuona, kusikia matatizo yao, na hatimaye kama kuna jambo lolote la kuwasaidia, mimi kwa niaba ya serikali nakushukuru.
Ndio mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Tunajua klabu ya Yanga mnao utamaduni mzuri wa kutembelea maeneo yenye watu wenye uhitaji, hospitalini wenye uhitaji wa damu.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Mmefanya usafi kwenye masoko na hospitali. Kwa kweli mmeonyesha njia, na nadhani ni wakati mzuri vilabu vingine vikaiga kutoka Yanga.
Ndio mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Sisi upande wa serikali tunafurahi kuona vilabu vyetu hivi vya jamii vinaporudi kwa jamii na kuwahamasisha kwenye mambo kadhaa, kuwatambua watoto kama hao yatima na kuwasaidia kwa namna yote ile. Serikali tunafarijika sana, na kwa kweli tunawaomba muendeleze utamaduni huu ili nchi yetu ifike mahali kila mtoto wa Tanzania awe na uhakika, iwe ni taasisi ya serikali, taasisi binafsi, kama vile vilabu vyetu wawe na uhakika navyo.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, leo najua una mchezo mgumu na Mashujaa, lakini Lakini ujue kwamba Majaliwa waziri mkuu wa Senjigwa yuko huko na ana baraka zake, na mimi naungana naye kuwapa baraka hiyo mechi. Sasa sijui itakuwaje, maana yeye ni wa Kigoma, Mashujaa ya Kigoma, lakini mpenzi wa Yanga na Yanga iko Kigoma.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi namwachia yeye ili afanye maamuzi ya kupongeza yote anayoitaka yeye.
Sawa mheshimiwa. Tunashukuru sana mheshimiwa na ndio.
Basi mimi nikiwa na kuombea kila la heri ushinde leo, basi na wewe niombee heri, mimi nacheza na Coast leo kule Namungo.
Sawa.
Maanake mimi sio wa upande ule, mimi ni Namungo.
Sawa mheshimiwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Najua una tabia kunielewa vibaya, najua una tabia kunielewa vibaya, lakini mimi
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli kwanza tunakushukuru kwa muda wako. Umeacha Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na hafla hapa, ametoka tu pembeni kwa sababu ya hiki ambacho amekifanya.
ndio ndio
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kituo cha watoto yatima ambacho kina muda mrefu hapa Kigoma, na ilikuwa hospitali miaka ya ukoloni na baadaye ikaja kuwa kituo cha wakimbizi mwaka 1994 na baadaye kimekuwa kituo cha watoto yatima.
ndio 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 ndio.
Kimeweza kuhudumia watoto zaidi ya 1100 na kitu mpaka sasa, ambao wamefika mpaka kwenye level ya vyuo vikuu.
Oh, oh, oh.
Na kituo hiki tumekiona ni busara kuja kukitembelea.
Ndio ndio ndio.
Kipo chini ya Kanisa Katoliki hapa Kigoma na wanafanya vizuri sana kwa kweli.
Sawa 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 sawa.
Na zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa kuacha shughuli zako na kupiga simu kwa ajili ya kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu mdogo aliyekuwa hapa Kigoma.
Oh, vizuri. Ehe, aliyoko hapo Kigoma,
Alikuwa hapa Kigoma.
na mhakikishie mkuu wa kituo kwamba kipindi hiki cha Ramadhani nina ziara ya mkoani Kigoma kuja kufuatilia zao la mchikichi na maendeleo yake.
Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Jioni moja ya kufuturu nitakuja kufuturu hapo hapo kituoni na vijana wetu
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
watapata taarifa na mkuu wa mkoa, na nitakuja kusikia yale yote ambayo umeacha hapo.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Mimi niko kwenye mashindano ya Qurani tukufu kidunia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa.
Basi nikaposikia haya kwamba kuna baraka la kwa sauti yako, nikasema nikae pembeni.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, tunakuombea wewe pamoja na makamu wa rais, lakini kwa kipekee pia tunamwombea Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu awape afya, nguvu na busara, muendelee kuliongoza taifa hili, na sisi vijana wenu tuko nyuma yenu wakati wote mheshimiwa.
Ndio, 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 ndio. Nashukuru sana. Basi mfikishie salamu kwa wachezaji.
Asante.
Tunaamini leo pointi tatu zinarudi kwa magoli mengi mengi kama tabia yenu.
Asante mheshimiwa. Inshallah.
Ehe, maanake na nyewe sasa mkipata klabu 4 5 4 5, yaani hata huruma hamna.
Asante. Ndio.
Wewe nategemea hiyo pia utaifanya kuwa kwa Namungo angalau kamoja tu, wala sio ile ya 4 5 4 5, hapana.
Ndio. Kabisa. Na sisi tutakuombea hapa mheshimiwa, pia tuiombee Namungo dhidi ya Coastal Union leo ipate ushindi kwa baraka hizi za hapa kituoni mheshimiwa.
Ndio, ndio, ndio. Oh, safi kabisa, safi kabisa.
Ndio mheshimiwa.
Haya, nisalimie mkuu wa kituo, nisalimie watoto wote hapo, kwa salamu kwa uongozi wa Yanga, wewe ukiwemo na wachezaji wetu, na tunawatakia mafanikio mema.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana,
Asante mheshimiwa. Asante sana.
Makofi kwa waziri mkuu jamani.
Asante sana. Asante.
asante, asante, asante.
Asante. Haya, imekuwa baraka.
Asante. Okay.
Imekuwa baraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu mdogo. Haya, umemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Ndiyo.
Haya, amesema atakuja kuwa mgeni wako hapa wakati wa kufuturu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo utakutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu original. Sawa? Haya, asante.
Basi rais.